Naam, hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetv.com. Ikiwa ni kipindi cha Mlinzi wa Haki, tukiwa tumeingia Januari, tukiwa shamra shamra zimekwisha tambaa hapa na pale, watu wakiwa sasa wanajiandaa kwa mwaka mwingine 2022. Ikiwa leo ni tarehe Januari, watu wakiwa wamejiandaa vyema. Tupo katika kipindi cha Mlinzi wa Haki kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Uko nami Prince Emma, lakini nitakuwa na mkurugenzi wa shirika la Shabise wilayani Serengeti ambaye atakupitisha katika mada ambayo tutakuwa nayo hii leo mezani. Lakini pia nikwambie kwa wale ambao wana simu janja, pakua Haki Kiganjani ambayo unaweza kutumia app ya Haki Kiganjani. Lakini pia popote ulipo unaweza kutuma ujumbe wako kupitia namba ya 0699 69 54 86 pale unapoona haki imekiukwa au toa taarifa za ukiukwaji wa haki za binadamu. Tuchukue break fupi, tukirejea tutaifahamu mada ni ipi, lakini pia mgeni wangu ni nani.
Ah, ndiyo basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha uborizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana, tuanze kumtafuta Bibi Haki. Hili swala sio leo, acha lipite tu.
We, mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo, kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetv.com, kwa udhamini wa LHRC tunakuletea kipindi hichi cha Mlinzi wa Haki, na mada tulionayo hii leo tutakuwa tunazungumzia ubakaji, hasa tukiwa tumejikita katika ni namna gani tuweze kuondoa swala zima la ubakaji katika jamii zetu. Lakini pia nitakuwa na mkurugenzi ataizungumzia kwa upana zaidi uweze kufahamu mengi yanayojiri katika jamii zetu, lakini pia kulingana na mada tutakayokuwa nayo hii leo ambayo ni ubakaji. Mimi ni Prince Emma, tuendelee sasa kufahamu yapi yanaendelea. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako kupitia namba ya 0748 600 168 katika studio zetu uweze kutuma ujumbe wote ili uweze kujibiwa moja kwa moja kutoka hapa tulipo Serengeti TV na serengetv.com. Naam, mada tulionayo ni ubakaji, lakini pia nimekwambia siko mwenyewe hapa nilipo, nipo na mkurugenzi wa shirika la Washabise. Mkurugenzi, karibu sana.
Asante mtangazaji, tunamshukuru Mungu tumemaliza mwaka salama.
Habari za Januari? Naam, tunamshukuru Mungu tumevuka vikwazo. Na mambo yalikuwaje Desemba hii mkurugenzi?
Yalikuwa mazuri, tumemaliza vizuri, tunamshukuru Mungu.
Ulikuwa umejipanga vyema? Naam, naam. Na Januari hii sasa unaionaje?
Tumejipanga tu kazi iendelee.
Naam. Kama ilivyo desturi na kauli yetu ni kazi iendelee. Na Januari hii mkurugenzi, ni kitu gani ambacho unaona pengine cha tofauti kulingana na miaka ambayo pengine kwa kuwa umeshakaa, maana wewe ni mtu mzima, kulingana na miaka ambayo imeshapita nyuma, unaweza ukaona ni kitu gani cha tofauti pengine katika mwaka huu?
Na ninachoweza nikaona cha tofauti ni ile msaada mkubwa ambao serikali imeufanya kwa ajili ya maandalizi ya watoto kwenda shule, kama masuala ya madarasa, na nafikiri yapo ya kutosha kwa mujibu wa takwimu tulizopewa na serikali.
Naam. Yes. Naam. Yes.
Kwa hiyo basi, kama kuna wazazi, nitoe wito kabla hatujaanza kipindi hiki wapeleke watoto shule.
Naam, huo ni wito wa kwanza kabisa kutoka kwa mkurugenzi wa shirika la Shabise, watoto wasome. Elimu ina maana yake, wanasema elimu ni ufunguo wa maisha, lakini pia elimu ni haki kwa kila mtoto. Na mkurugenzi, mada tulionayo hii leo ni ubakaji, ambayo ni mada ambayo pengine imegusa jamii, maana ni baadhi ya vitendo ambavyo vinajitokeza katika jamii tulionayo hii leo. Vijana wengi wanajikita, lakini si vijana tu, hata watu wazima. Na hii leo sasa tutaka tuweze kuifahamu, uweze kuidadavua kinagaubaga, hata mtazamaji wangu aweze kufahamu madhara ni yapi, ina maana gani, tufanyeje ili tuweze kuliondoa tatizo hili katika jamii. Karibu sasa ili uweze kulifafanua kwa undani swala zima la ubakaji.
Asante mtangazaji Prince Emma, nikushukuru.
Naam.
Tulifanya vizuri mwaka jana, nina imani hata mwaka huu tutafanya vizuri chini ya
Yes.
Udhamini ambao umeutaja wewe, lakini nipende kuishukuru Serengeti TV pamoja na timu yake pamoja na mtaalamu wetu wa IT Adam.
Naam. Naam.
Kazi ni nzuri na tuna imani kwamba tutaendelea vizuri. Ubakaji ni moja kati ya matendo ya kikatili yanayofanyiwa watoto wa kike au wanawake, na huwa yana madhara makubwa hasa ya kisaikolojia. Lakini tendo hili kwa jamii inayotuzunguka wanaofanya asilimia kubwa ni ndugu na jamaa. Kwa hiyo fikra hizi na ambazo sasa zimekuwa kwa baadaye nitaeleza sababu, lakini nipende tu kusema kwa mujibu wa kifungu cha 130 cha sheria ya makosa ya kujamiana ambayo ni sheria namba 4 ya mwaka 1998, tendo hili limeharamishwa na limetungiwa sheria, na anapofanya mtu lazima atakutana na mkono wa sheria. Na nipende tu kusema maana ya ubakaji ni kile kitendo cha mwanaume kumuingilia mwanamke au msichana kwa katika lile tendo la ndoa bila ridhaa yake. Kwa kifupi ni hivyo tu, bila ridhaa. Kwa hiyo unakuta huyu ni mtoto mdogo, halijui jambo hili na hajawahi kufanya, ameingiliwa, anabakwa. Na hata mtu mzima bila ridhaa yake. Naenda mbali sana, hata kwa mke wako Prince Emma, kama atakuwa hana ridhaa, basi utakuwa umembaka.
Naam.
Hiyo ndio tafsiri ya ubakaji.
Tumekwisha fahamu maana ya ubakaji, lakini pia mkurugenzi ameligusia kinagaubaga zaidi swala zima la ubakaji. Tuma ujumbe wako kupitia namba 0748 600 168 hapa ili mkurugenzi aweze kujibu pengine una swali juu ya mada hii ambayo tuko nayo. Niko dhamini wa LHRC Lab and Human Rights Center. Tuchukue break fupi, tukirejea tutaendelea.
Ndio basi tena mie nishapoteza mali zangu. Ama kweli mwenye nguvu mpishe, na hili nalo litapita, litapita hili.
Acha uborizozo hapa, mguu kwa mguu mpaka kwa Bibi Haki.
Kikumbo, usinitie jaka la roho bwana. Tuanze kumtafuta Bibi Haki, hili swala sio leo, acha lipite tu.
We, mimi sikubali. Hebu twende, hakai mbali na hapa. Ehe, tena yule Bibi Haki.
Wala msihangaike, napatikana popote ulipo kiganjani mwako. Ni rahisi kunifikia hata ukiwa nyumbani, ofisini, uwe kwenye mihangaiko yako. Bibi Haki napatikana kiganjani mwako.
Ndiyo, toa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa haki kupitia simu yako ya mkononi. Tuma SMS kwenda 0699695484 ama pakua Haki Kiganjani app ama tembelea tovuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipoteze, toa taarifa sasa. Haki Kiganjani.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Turejee katika mada yetu ambayo ni ubakaji. Sasa mkurugenzi, tuweze kufahamu hii swala imekuwa inajitokeza sana katika jamii zetu, vijijini, mjini. Tuweze kufahamu ni nini sababu, vitu gani ambavyo vinachochea swala hili kuongezeka, kwa sababu nyie ni wasaidizi wa kisheria, lakini pia vitu hivi mmekwisha kukutana navyo kwa namna mbalimbali, kwa namna ya kuvitatua, mmekwisha fahamu sababu ni nini, kulingana na utafiti na kazi zenu ambazo ni za kusaidia watu kupata haki zao. Ni nini sababu zinazopelekea swala hili la ubakaji kuendelea kuongezeka katika jamii zetu, hasa katika nchi yetu ya Tanzania?
Ndugu mtangazaji, sababu za moja kwa moja hazipo.
Naam.
Kwa sababu ninasema sababu za moja kwa moja hazipo kwa sababu kila mbakaji anakuja na sababu yake, au uchunguzi unaonyesha sababu tofauti tofauti, na pengine tunajikuta hata hatuna sababu ya moja kwa moja, kwa sababu saa ingine hata wabakaji hawa wanaodiriki kufanya kitendo hiki baadaye hata wao wanaojiua na vitu kama hivyo. Lakini sababu za jumla tunaweza tukasema ni ulevi wa kupindukia, kuna wazimu. Wazimu kwa maana binadamu wengi wanasemekana ni, tuseme wote Kuna aina fulani ya kichaa kinakuwepo kwa kila binadamu.
Naam.
Siwezi kuingia sana kwenye mambo ya kitabibu, lakini hilo linakuja ama kwa msongo wa mawazo au kwa kupungukiwa vitu fulani, lakini tabia mbaya ama ya kurithi na madawa ya kulevya. Maana tukisema ulevi tu tutakuwa hatujawasaidia jamii. Madawa ya kulevya yanakufanya unakuwa na ile niliyotangulia kusema wazimu fulani, ile sababu za yani kile kichaa chako kinaongezeka na unakuwa ni mtu ambaye unajikuta unaweza ukafanya hata bila kutarajia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni sababu za jumla, lakini ubakaji bado hauja kwamba ni sababu moja tu, hapana.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa serengetv.com, tumekwisha fahamu na kugusia sababu pengine zinazopelekea watu wengi kujiingiza katika tatizo au tendo hili. Lakini pia unaweza ukadondosha comment yako katika mitandao yetu ya kijamii pale Instagram andika tu Serengeti TV, Serengeti TV, lakini pia Facebook, Twitter, lakini pale mjini YouTube tu ni Serengeti TV. Naona comment zinaendelea kumimina hapa. Anaitwa Christina kutokea Mugumu Serengeti, anasema wazazi na serikali endelee kutulinda akina dada tuweze kuepukana na swala hili. Lakini pia anaitwa Mr. wa mtaa anasema kazi yangu ndio bodaboda, lakini wanaendelea kutusingizia mabodaboda kujiingiza katika swala hili, lakini bodaboda tuko vyema, tunaendelea kupinga swala la ubakaji katika jamii yetu. Tunahitaji jamii iliyo bora. Shukrani sana mzee wa kitaa huko Mugumu. Bwana, tunaendelea kufahamu na kuidadavua mada hii ambayo ni ubakaji, tendo ambalo linajitokeza katika jamii zetu. Endelea kutuma komenti yako, lakini pia endelea kuifuatilia Serengeti TV na serengetv.com. Na mkurugenzi, sasa tuweze kufahamu pengine sheria inasemaje adhabu juu ya mtu kama huyu ambaye pengine amejiingiza katika swala zima la kuingia au kutenda tendo kama hili, pengine kumbaka mtoto mdogo. Sheria inazungumzaje pengine au adhabu juu ya mtu kama huyu?
Kwa kweli ni kosa kubwa ndugu mtangazaji, na ni miongoni mwa makosa makubwa ambayo kwanza kabisa nipende kusema hayana dhamana.
Naam.
Watu lazima waelewe, kwanza ni kosa ambalo halina dhamana, na kwa ujumla mtu yoyote mwenye umri zaidi ya miaka 18 huyo ni mtu mzima.
Naam.
Kama atabainika na kosa kama hilo, atapata adhabu ya kifungo cha kwenda kwenda jela miaka 30. Hapo kama hakufungwa maisha. Moja, kwanza kitu cha kwanza ni kifungo cha maisha. Lakini kama amepona kwenye kifungo cha maisha, mimi ninaona hata ile miaka 30 kifungo cha maisha, kwa sababu nategemea atakuwa na miaka mingapi wakati huo.
Naam.
Kwa hiyo atakwenda jela miaka 30. Hata hivyo mahakama inaweza kutoa adhabu pungufu ya miaka 30 ikiwa kosa hilo halijafanywa na mtoto ambaye yuko chini ya miaka 10. Kwa maana ya kwamba watoto wa miaka 12 wanaweza wasikutane na adhabu hiyo kwa kosa la kwanza. Watoto ambao wako chini ya miaka 12 hawatapata adhabu ya kifungo hicho kwa kosa la kwanza. Lakini kama atarudia akiwa kwenye age hizo, kosa likiwa mara ya tatu, ataanza kupata adhabu hiyo niliyoitaja, kifungo cha maisha au kwenda jela miaka 30. Lakini tukumbuke kinachozungumziwa hapa ni adhabu, na ulichokuwa unataka kujua na jamii ijue, adhabu yake ni kifungo cha maisha na kwenda jela miaka 30.
Naam, shukrani sana mkurugenzi. Hii ni adhabu kali sana kwa kweli, pengine mmeshanifuatilia na mmefuatilia mada hii ambayo tuko nayo hii leo. Kitendo hichi cha ubakaji ni kitendo ambacho inatakiwa tupige vita sana katika jamii zetu, maana ni miongoni mwa vitendo ambavyo ni vibaya, ni tabia mbaya sana. Na mkurugenzi, tukiwa tunamalizia sasa, ikiwa pengine wewe ni mzazi, atoa ushauri pengine kwa mtazamaji ambaye pengine amekwisha kusikiliza tangia mwanzo. Tukiwa tunaenda kumalizia sasa, pengine una wito wa ushauri, chochote ambacho unacho mkurugenzi, karibu.
Asante mtangazaji kwa nafasi hii.
Naam.
Wakati nazungumzia kifungo, sikuelezea kuhusu yule mwathirika atafanywaje baadaye. Kinachotakiwa ni kwamba wewe uliyekutwa na kosa hilo, lazima yataandaliwa mazingira ya kumfanya yule aliyeathirika apate fidia. Kwa hiyo ni moja kati ya adhabu pia. Na labda kwa swali lako hili la au maoni yako kwenye jamii, ninapenda kusisitiza mambo yafuatayo.
Naam.
Moja, mazingira yanayopelekea watoto au wasichana wa shule kubakwa ni lazima tuyaangalie. Watoto wetu, wakati tunazungumzia habari ya sababu, tulishindwa kujua kwamba mazingira yetu nayo si mazuri kutokana na umaskini tulionao. Watoto wanapokwenda hawapati bahati ya kwenda kusoma boarding, lakini njia wanazozitumia kwenda shuleni tuzichunguze zina usalama kiasi gani. Huo ndio wito wangu. Na kama ulivyowahi kutangulia kusema mabodaboda hizo ni lifti, ni shida, lakini pia mazingira kwa ujumla nimesema tusaidie watoto wetu, hata watoto wetu tuwawekee ulinzi ili kusudi na tuwasaidie hata wao vile vile kuwa na malezi mazuri. Lakini kwetu sisi sasa wanaume ambao tumetajwa na sheria hii ya ubakaji kwamba ndio tunaohusika, basi na sisi tukae tukijua wazi kwamba ni serikali ipo na inaweza ikachukua hatua mbaya sana dhidi yetu, na ni rahisi sana kubainika kwa sababu kila mtu ni askari wa mwenzake. Kwa hiyo nitoe wito tutii sheria bila shuruti.
Naam, shukran sana mkurugenzi wa shirika la Washabize. Kipindi tuliko nacho ni haki, ni mlinzi wa haki, na mada tuliko nayo ni ubakaji. Tumeizungumzia kwa undani zaidi, lakini pia tumekwisha fahamu adhabu ni nini. Alafu kwako wewe mtazamaji, hakikisha unafuatilia ili kwamba uepukane na matatizo ambayo si rasmi katika maisha yetu sisi vijana, lakini pia kwako wewe ambaye umekwisha tufuatilia. Hii ni Serengeti TV na serengetitv.com. Endelea kufuatilia mengi katika mitandao yetu ya kijamii. Yapo mengi ambayo yanafundisha na kuelimisha, na hasa kipindi hichi cha Mlinzi wa Haki kwa udhamini wa LHRC. Ulikuwa nami Prince Emma. Tukutakie siku njema na bye bye.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.